Acha inyeshe tuone panapovuja ni msemo ambao tumekuwa tukiutumia sana katika jamii zetu kila siku, si ndivyo? Lakini hii ni tofauti kwake Harmonize ama Rajabu, kwa sababu always tumekuwa wanufaika wakubwa sana kutokana na mahusiano yake kuvunjika. Always mahusiano yake yanapovunjika, bwana, hapo ndipo hapo tunapata hit song. Tumefahamu ngoma kibao kale zime make headlines pamoja na Single Again baada ya kuachana na Kajala, lakini baada ya kuachana na Kajala akaja date na Posh Queen, na alipoachana na Posh Queen, hii hapa Usemi Sina yake na Nandy ambayo inafanya vizuri sana kwenye digital platforms mbalimbali hivi sasa. Lakini imefika hatua tumeona kwamba Harmonize anapoachana na kuumia moyo ndipo ambapo anakaa chini na kuandika zile ngoma ambazo kwetu zinakuja kama hit song ambazo tunazikubali kinoma noma. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize anatufahamisha kwamba pengine hana bahati na watoto wa Kikristo, ukizingatia kwamba mahusiano yake mengi amekuwa akideti na Wakristo kuzidi hata Muislamu mwenzake, kwa sababu wanasema hakuna uhusiano serious la binti yeyote wa Kiislamu ambalo limedumu katika maisha yake. Sasa way back tunafahamu alianza kudeti na Jacqueline Wolper ambaye ni Mkristo, lakini mwisho wa siku akaja kwa Kajala the same thing na Posh Queen the same thing. Yani kwake Harmonize kuingia kanisani imekuwa ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu wapenzi wake wengi wamekuwa ni Wakristo. Sasa ameandika kwenye kurasa yake ya kijamii akisema kwamba kuna jinsi watoto wa Jesus wanalitaka hili jimbo, yani leo ndio nimegundua sijawahi kuwa na serious relationship na binti yeyote wa Kiislamu maisha yangu yote, au shida inaanza hapo, au labda wife yupo huko. Please tag me a Muslim girl, huwezi jua, sharti awe na amefungasha mashine iwepo please. Kwa hiyo ameandika ujumbe ambao ni serious, lakini mwisho wa siku ameweka kama utani fulani ambao tunafahamu Konde mambo yake ni vitu fulani hivi nyuma amefungasha na nini vitu kama hivyo, lakini ni kitu ambacho amekaa amejiuliza baada ya kuachana na wapenzi wake. Mbona kama mimi nimekuwa nikideti sana mabinti ambao ni Wakristo lakini Waislamu penzi langu halijai kudumu, au nyota yangu ipo huku haipo huku, ndo maana kila mahusiano yangu yanavunjika. Wewe comment yako ni ipi? Unaamini kweli inaweza ikawa hivyo au shida ni yeye mwenyewe tu binafsi? Sometimes tatizo unaweza kawa wewe na ukahisi pengine ni dini ama vipi, lakini pia anaweza kapata Muislamu mwenzake afu mambo yakawa good kabisa. Inakuwaga hivyo sometimes, ni nyota na vitu kama vingine. Shusha comment kupitia kurasa zetu za kijamii Instagram, YouTube, ikiwa ni kitovu mama kabisa pale cha entertainment zote kabisa.